Kucheza na APR ya sasa hivi, Azam ambacho mimi kwa maoni yangu ningeshauri wao wakifanye ni kukaa na mpira. Namna ya kwanza kabisa ya kukamata huu mchezo ni kumiliki mpira. Kwa hiyo wakimiliki mpira maana yake ni kwamba watakuwa salama. Jambo la kwanza kabisa ambalo wanataka kulishikilia, kuwa salama, wasiweze aidha kutoa mianya au kutengeneza nafasi ambazo wataweza kufungwa wao goli, kama ambavyo mwalimu amesema, kuzuia goli la mapema. Hata hilo la mwishoni pia linatakikana lizuiwe, sio la mapema tu. Na namna ya kufanya hivyo ni kwanza kukaa na mpira. Pili ni kwamba ni lazima uwafanye wapinzani uwalazimishe kukosea, na kulazimisha kukosea ni kwenda na wakati na nafasi, wanasema time and space. Kwa hiyo watakapokuwa wamevuka nusu ya kiwanja kwa wapinzani wao, ili waweze kupata hizo time and space, ni lazima mwendo uwe mkubwa, hawawezi kwenda polepole.
Mkubwa. Na watu wa hivyo wanao ndio
Ukiangalia na watu wa hivyo wanao. Ukiangalia mechi ambayo wamecheza hapa, ni kama walikuwa wao ndio wanataka kujizuia, wako ugenini mpaka kuweza kupata ile goli la penalti karibia na katikati ya muda wa mchezo. Kwa hiyo mimi nashauri ya kuwa wao wana watu wanaweza kuzuia, wana watu wanaweza kumiliki kiungo na kutengeneza mashambulizi, na wana watu wana spidi na wana shabaha. Vyote hivyo vitumike kwa wakati mmoja. Wakati mpira uko golini kwao, kuanzia hapo wahakikishe ya kwamba hakuna pressure yoyote, wanamiliki. Wakifika kwenye midfield wafanye hivyo ambavyo tumezoea kuwaona wakifanya, kwa maana ya matoleo ya kuingia toka, kumobile pale ndani, lakini wanaposhambulia waende kasi, kwa sababu mimi nimeona ukienda kasi wale watu wao wale wanafanya makosa.